Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na AALIYAH. Siku ya jana niliweza kukuletea bwana story kadha wa kadha kuhusiana na huyo mrembo AALIYAH. Nikakwambia bwana AALIYAH akaweza kurudi rasmi kwenye utangazaji na sasa hivi hatakuwa tena nasikika Wasafi Media, bali atakuwa nasikika ST Bongo. Unaona bwana, kwenye kipindi cha Mr. Right ndo atakuwa ni moja kati ya mahost ambao watakuwa pale kwenye hicho kipindi cha Mr. Right. So wataungana kule na Garabi, lakini pia Lulu Diva, na sasa hivi yupo mtaalamu mwenyewe AALIYAH. Unaona bwana. So nikuweza pia kukwambia kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo aliweza kuulizwa na wenyeji wake ambao ni Mr. Garabi pamoja na Lulu Diva. Garabi alimuuliza kuhusiana na Garabi alimuuliza kuhusiana na ujauzito, lakini pia mtoto anaendeleaje, lakini aliweza kusema hapana.
Mtoto yupi?
Miscarriage?
No, haijawahi kuwepo. Nandy.
Unaona bwana. So kama umemsikia hapo alipoulizwa kuhusiana na mtoto akasema mtoto yupi? Garabi akamwambia vipi bwana, kwani mimba ilitoka? Akasema no, haijawahi kuwepo. Unaona bwana. So manake amekanusha kwamba bwana ile mimba haijawahi kuwepo, lakini Mange Kimambi aliweza kusema kwamba mimba iliharibika, lakini mimba alikuwa nayo kweli, lakini kwa bahati mbaya iliharibika na stori zile ndo zikawa zimeishia hapo. Sasa pia akaweza kuulizwa kwamba katika wasanii ambao yeye anawakubali ikiwepo Nandy ama Wasama na ZUCHU, akasema yeye anamkubali sana ZUCHU. Unaona bwana. Lakini pia kitu kingine sasa ambacho alikuja kukizungumza ni kuhusiana na issue nzima ya kuwa single.
Kuna masuala ya kuprovide.
Inawezekana pia mimi ni mmoja wapo kwenye kutafuta Mr. Right.
Uko single?
Kuna kijana.
Wewe zombie.
So hapo umemsikia anasema kwamba yeye pia inawezekana akawa ni moja kati ya watu ambao watatafuta mchumba kwenye Mr. Right. Kwa sababu gani? Garabi akamuuliza kwani upo single? Akasema ndio, nipo single. Kama kutakuwa na kijana ambaye atanifaa, atanivutia, basi nitatoka naye. Unaona bwana. So Garabi akawa amegusia kidogo akamwambia we zombie we. Manake ni amemgusia DIAMOND Platnumz kishikaji. Yani kishikaji fulani hivi kwamba kama upo single vipi kuhusiana na we zombie, yani DIAMOND Platnumz haudate naye. Watu akacheka kweli kweli, akafurahi. Alafu Garabi akasema kwamba kaeni kwa kutulia, lakini tayari AALIYAH anasema yeye yupo single, hadate na mtu, hadate na DIAMOND Platnumz wala hadate na mtu yoyote, yupo single. Yupo single, hapana, ameshampata wake au yupo single ni enjoy, au sio? Ya, kwa hiyo manake huyu anafaa kusikiliza ule wimbo wa Harmonize Single Again. So ya, sasa hivi ndo hivyo kasharudi na hayo bwana ndo majibu yake, lakini mimi nilipenda pale ambapo aliweza kutegwa swali fulani vile mtego kwamba bwana, katika wasanii ambao unawakubali ZUCHU, Maua Sama na Nandy, unamkubali nani? Akasema namkubali ZUCHU. Hiyo ni kuondoa maswali kwamba bwana sasa hivi anachukiana na ZUCHU, sasa hivi nini, unajua zile. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye anaonekana kasha move na kasha samee yote na ameshamwachia mwanaume ZUCHU, kwa sababu DIAMOND Platnumz inasemekana alianza kudate na AALIYAH kabla ya ZUCHU, lakini sasa hivi ZUCHU ndo kakamata mtambo, ndo mtu ambaye anamilikiwa na DIAMOND Platnumz. Huyu hapa alikuja na kusema kwamba akaja akasema Mungu anijalie nipate 79,000 nikachukue kingamuzi changu, maana nina hamu kweli kweli ya kuona tena AALIYAH. Akaja akasema mzungu wetu kwenye game karejea. Mwingine pia akaja akasema kwamba damn, the queen is back, you know what girl, let's go. Akaja akasema kwamba AALIYAH, sasa nitakuwa na furaha kukuona mapema.
Yakaja akasema kwamba kama umenenepa fulani hivi, welcome back beauty. Yakaja akasema that magic voice, can't wait Aaliyah. Yakaja akasema pia kwamba magic voice, wewe ni hasa kwamba wewe ni mshamba do. Yakaja akasema the queen, this is Aaliyah. Yakaja akasema kwamba mara ya kwanza leo, kwa mara ya kwanza leo naiangalia Mr. Right. Someone I like will be there. This is Aaliyah. Yakaja akasema kwamba damn, my presenter is back. Yakaja akasema kwamba nimefurahi sana kwa sababu kwamba anasema kwamba did anyone else here we zombie we haujui like I did. Yakaja akasema kwamba ngoja nikalipie kifurushi baby, ni kuangalie mai wangu, kwa sababu kwamba mcuti wange, kwa sababu kwamba wow the queen herself is back, kwa sababu kwamba I love you Aaliyah, kwa sababu kwamba hiyo Star Times ni ya WCB pia au amejitoa kwa ukoo. Unaona bwana. So hapa anauliza kwamba ST Bongo age naruka Star Times, kingamuzi cha Star Times. Kwa hiyo hapa anasema kwamba je, Star Times ni Wasafi pia au kahamu ukoo? Huyu akaja akasema nakupenda sana Aaliyah, nimefurahi kukuona. Kwa sababu kwamba thank you so much my favorite presenter. Nilikumisi sana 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 sana. Hasa kwamba sasa hivi kwa vile nina akaunti yako ya Instagram nitakuwa niko very excited. Sema kwamba you're so beautiful, welcome back, love you from Kenya. Yakaja akasema kwamba damn my queen is back. Yakaja akasema kwamba my baby is back, welcome back, mkali wa hizi kazi. Kwa sababu kwamba your sound is unique Aaliyah. Sasa kwamba go find dear. Anasema kwamba even kwenye refresh ya Wasafi bado sijaona replacement yako. Yakaja akasema kwamba mbona okay. Yakaja akasema pia kwamba huyu dada mzuri sana ise. Kwa sababu kwamba kamechangamka. Haya, karibu mwaya, tulikumisi.